Muda tuliobaki wawili tunaweza tukautumia vizuri.
Najua uko na mwanamke mwingine, lakini sijawahi kukata tamaa.
Kwani unakuwa hivyo lakini? Max, naongea na wewe lakini.
Kila nikijitahidi kukufuta katika moyo wangu nashindwa, kwa sababu wewe ndiye mwanaume nikupendaye. Najitahidi kuficha hisia zangu,
Ukweli ni kwamba nakupenda, na wewe hilo unalijua.
lakini haiwezekani.
Wewe ni mwanamke ambaye uko ndani ya moyo wangu
Nikilala na kuota wewe tu, nipo katika gereza la mapenzi.
na nashindwa kujizuia juu yako,
Tafadhali elewa hisia zangu.
lakini kama kweli nakupenda, ni jukumu langu kukulinda. Sitamani kufa na wengi,
Moyo,
sitamani uwe miongoni mwa mtu. Nisamehe sana, siwezi kufanya hiki unachokihitaji kwa sasa na hata baadaye.
moyo, moyo.
Mzee Mkolosai, nina wazo. Kuna wazo nimelipata nje ya biashara yangu ya Katema Liquid Soap.
Ni wazo gani hilo?
Kwa nini tusiwekeze fedha tukaanzisha huduma ya mkopo? Yaani sisi tukawa tunakopesha watu. Pia ina faida nzuri rafiki yangu.
Yaani katika siku zote ambao umeongea ni point ni leo. Leo umeongea point kwa sababu mkopo una faida yake. Mimi nawaza hapo kwenye mkopo. Unajua tunaangalia watu wanaomiliki vitu.
Naam.
Kwa mfano mtu tukimkopesha kwa mfano 100,000, tunajua kabisa huyu hawezi kurudisha 100,000. Kwa hiyo tunakuwa na uwezekano wa kuchukua hata shamba lake, kuchukua eneo lake, TV, si mabufa manini. Good idea.
I say. Sasa hapo kitakachofanyika hapo, maana mimi nikiangalia kwenye akiba yangu na kama milioni 10 ambazo hazina kazi kwa sasa hivi yani. Milioni 10. Sasa jua mwenzangu wewe una kiasi gani, au labda nikupa tu, tupeane muda kidogo.
Hapana. Kama umesema una milioni 10, ina lazima tuwe 10 kwa 10. Maana mimi na milioni 10 na wewe 10 ili ziwe 20.
Milioni 20.
Lakini kwenye kukopesha, kuhakikisha tunakopesha watu ambao hawatoweza kulipa na riba yetu iwe kubwa ili mafanikio tuyapate haraka. Usije ukamwona mtu anamiliki gari, anaendesha gari, ukafikiri labda inunua kwa bei ghali. Hapana. Ni mikopo hiyo mzee. Mtu alikopeshwa milioni 1, sawa, katika riba ikaongezeka ikamshinda. Mtu kajimilikisha gari. Watu wanajimilikisha hadi nyumba sasa hivi. Mtu anakopeshwa milioni 1, sawa, mwisho siku riba inafika milioni 10, anashindwa kurudisha milioni 10.
Kwa hiyo inamlazimu auze mali, si ndio?
Yaani katika siku Katema Leo umeongea point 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 point. Tufanye hivi.
Samahani mkubwa, dakika moja. Simaye na wewe jamaa. Dakika moja.
Sawa.
Shemu, habari?
Salama, kwema.
Salama.
Mapenzi yako yameniacha na huzuni, nilikupa kila kitu.
Zai, vipi na wewe huko? Mbona kama unanifuatilia?
Legson kipenzi changu,
Hadi siri zangu, nilikupa moyo wangu ukafanya mchezo.
nimejaribu lakini nimeshindwa. Tafadhali naomba unisamehe mume wangu.
Nilijenga ndoto zetu, wewe ukazibomoa.
Najua nilikukosea. Pia mimi ni binadamu, sio malaika.
Nilikuwa siwezi kufanya chochote bila wewe, siwezi kulala bila wewe,
Sijakamilika, lazima kuna vipengele nitapelea mume wangu. Tafadhali leo nimekuja hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha. Naomba unisamehe.
Zai, bado unaniita mume wako?
moyo na kukimbilia, siwezi kula bila wewe, roho inaniganda ndani, lakini malipo yako
Eh? Sikia, sina nafasi nyingine tofauti na hiki nitakacho kwenda kukuambia sasa hivi, na sijui kama uko tayari kwa hicho.
Mume wangu, mimi niko tayari. Yaani vyovyote utakavyoniambia, niko tayari kufanya. Ili mradi tu nirudiane na wewe. Nakupenda sana mume wangu.
Una uhakika? Okay, ninachokihitaji, nahitaji yule jamaa aweze kufa ili mimi na wewe tuweze kuendelea, maana sitaweza kabisa kuvumilia. Yaani kila nitakapomuona nitakuwa napata feeling kuhusu ule upuuzi mliokuwa mkiufanya siku ile.
Ah?
Nataka wewe.
Mume wangu, kuua tena?
If you can't, nothing will happen. Put it in your mind. Am I clear?
Sawa, nitafanya hivyo kwa sababu nakupenda na sipo tayari kukupoteza tena.
You're looking so good. Mwah.
Sawa.
Nami ukipanga kuondoka, nilikuwa siwezi kufanya chochote bila wewe, siwezi kulala bila wewe, moyo na kukimbilia, siwezi kula bila wewe, roho inaniganda ndani, lakini malipo yako ni kunisaliti, usaliti, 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 usaliti.
Jamani, mi nataka nikachukue simu ya mkopo.
Kilichomkuta Aisha shoga yangu.
Huyo ni Aisha, afu na mimi ni mimi.
Alitembeza ile simu kila anakopeleka wamsaidie kuloki, mikopo isitishwe wapi, kila anayempelekea wapi. Kilichomkuta simu liweka ndani kama bomu. Na wewe unataka kukutea yao shoga yangu, una uhakika hiyo kila siku sijui 1800 ile sijui 2500, una uhakika?
Kwanza wewe uwezo unao wako unalipa kila siku?
Hiyo 2800 sijui 1500 ipo, maana mume wangu kila siku anafanya kazi.
Kwa mume gani? Mume bongo.
Sina.
Sasa hizi.
Salama.
Hivi kinachoendelea humu ndani mnakijua?
Kuhusu nini?
Si kuhusu huyu kijana jirani yetu. Yaani anapitisha wanawake. Leo huyu, kesho huyu. Mfupi, mrefu, mnene. Vipi na wewe mbona umeangalia sana huko?
Mimi macho yangu yanaweza kumuona nani huko mbele zaidi ya paka.
Jamani, Mpumzisheni kaka wa watu, hana shida na mtu. Hey.
Alipoolewa akajua watu hawana shida na watu.
Wenye ndoa zao mjini. Hasa na wewe Nuru, inaonekana umempenda huyo.
Ana vitu vyangu.
Yaani hapo kapagawa na body na chest. Hakuna kingine.
Nicheke nenepe mimi nikonde na mume kama wewe. Shoga yangu. Sio body. Sio nini, macho yako yalivyoona na mimi nilivyoona vitu vile tofauti. Mimi nilichokipenda kingine. Sema tuachane na umbea, maana hapa tutakuja kukosana na mtu hapa, nianze kupigana mapanga.
Subiri nikwambie. Wewe utamweza huyo?
Kuna mkate mgumu mbele ya chai. Kwanza tuache nini na hayo? Ngoja nikaangalie maharage yangu huko ndani sije nikaunguza.
Mbona kuangalia maharage? Jamani. Haya na mimi shoga nikampikie mume wangu, maana sasa hivi amekaribia kurudi, mida ndo hii. Upo?
Wanaojifanya wameolewa, wengine mara wakatenge maharage. Ngoja na mimi nitafute bwana niolewe.
Nikijitazama naiona hama yangu inavyoangamia, siku ambayo niliona giza kwenye mwanga, alafu nikaona nuru ndani ya lile.
Ah, Paki. Vipi mwanangu?
Safi bro, kwema?
Mbona mpaka saizi upo mazingira ya ghetto?
Ukweli ni kwamba sina ramani. Na hata kazini kwenyewe hakuna kazi. Na naona mpaka sasa hivi niko haya mazingira.
Sema nini mwanangu? Nina kipengele na shemeji yako. Kwa hiyo niachie ghetto ili niingie niweze kuzungumza naye.
Tembea lakini nahisi kama si mkali wa hii hadithi.
Sawa. Hamna shida bro.
Basi.
Nishikilie kabla sijazama tena kwenye giza hili. Dunia hii kuna watu lakini roho zimekauka. Maneno yao matamu, vitendo vinauma. Wamezunguka dunia, wameizungusha imani. Nimebaki nikiuliza niko wapi kwenye ramani, lakini sauti ndogo moyoni na nong'ona taratibu, kaa karibu, bado upo hai.
Najua uko na mwanamke mwingine, lakini sijawahi kukata tamaa. Kila nikijitahidi kukufuta katika moyo wangu nashindwa, kwa sababu wewe ndiye mwanaume nikupendaye.
Karibu mume wangu.
Asante mke wangu. Habari za kutwa?
Nzuri za kazi.
Ni njema.
Pole na majukumu.
Nimeshapoa. Mke wangu, nadhani umeliona hilo tukio hapo nje.
Tukio gani?
Unajifanya hujaona? Hiyo tabia ni moja kati ya tabia chafu.
Hapana mume wangu. Mimi siwezi kuwa na tabia kama hiyo. Alafu kingine mimi najiheshimu.
Ni mke wa mtu, nimefunzwa na nina staha.
Sawa mke wangu, nakuelewa, nakupenda sana. Bila shaka hata wewe unaelewa jinsi gani ninavyokupenda. Basi mimi nikuombe usitoke kunipenda mke wangu, maana wewe ndio furaha katika maisha yangu na wewe ndio kila kitu.
Asante mume wangu, na mimi nakupenda sana.
Mke wangu, wewe ni mzuri sana na uzuri wako ni uzuri usio na kinai.
Nakupenda mume wangu.
Kweli wewe ni malkia kwenye himaya kubwa ya moyo wangu. Heshima yako wewe malkia wa himaya ya moyo wangu.
Nimepokea.
Kweli eh? Ndio maana nakupenda.
Ee Muumba mbingu na ardhi, Mungu wa ulimwengu mzima na vilivyomo, nahisi sikustahili hii adhabu unayoipitia. Umenipa adhabu kubwa sana Mungu wangu. Naishi kwenye adhabu ambayo iko nje ya uwezo wangu Baba. Angalia sasa, naishi nje ya ndoto zangu, naishi nje ya ujana wangu Baba. Ndoto zangu zimekatika mapema. Mimi ni wakufa tu, mimi ni wakufa tu. Siwezi kurudi mimi wa zamani. Tizama, tizama, tizama Baba, tizama, tizama Baba, naangamia. Tizama Baba, siwezi kutimiza ndoto zangu tena.
Kabla moyo haujazima.
Madam, samani, nilikuwa naomba ruksa yako kwa sababu kazi yako nishaimaliza pamoja na pesa yangu ili niondoke.
Oh, fundi. Tafadhali. Hebu njoo niangalizie na hii balbu ya chumbani kwangu.
Na yenyewe haiko sawa?
Ndiyo.
Odi.
Karibu.
Madam, mbona hii taa ni nzima? Hali ya kuwa umeniambia ni mbovu. Hapana madam. Hichi sicho kilichonileta. Hichi sicho kilichonileta. Hapana. Siko tayari kufanya hiki.
Fundi, mbona wewe ni mwoga sana? Hem, kuwa kama mwanaume. Nitazame. Au mimi sio vitu vyako?
Hapana, kazi yangu ni ufundi tu. Hichi unachokihitaji siwezi kukifanya.
Fundi, naomba uwe huru na pia ujisikie amani. Nitazame.
Oh my goodness. Boy, who are you? And what are you doing in my room with my wife?
Bro, hatujafanya chochote na kwa pia. Hatujafanya chochote.
Ah, shit. Wife, can you explain me more about it? Okay.
You know, I can't believe it.
Brother, mimi ni fundi tu. Alafu kingine brother, sijafanya naye chochote. Chochote na kwa pia. Sijafanya naye chochote.
Unafanya nini bwege, si ndio?
Hapana bro. Usibwege bro. Usibwege. Usibwege bro. Boss. Tafadhali mwambie mume wako hatujafanya kitu chochote. Tafadhali nakuomba.
Wife, unajua jinsi gani ambavyo nakupenda na ninavyokuamini?
Ndio mume wangu.
Leo hii unaingiza mwanaume chumbani kwangu. Huyo nani?
Huyo ni nanili. Fundi taa, fundi umeme.
Fundi umeme. Chumbani kwangu? Na mnaniambia hamjafanya chochote, si ndio?
Kweli bro.
Hamjafanya chochote, si ndio?
Ndio, hatujafanya chochote, naomba unisamehe bro.
Naomba unisamehe mume wangu. Nimepitiwa tu. Hakuna kilichoendelea. Hatujafanya chochote, haki ya Mungu. Taa ilisumbua, umeme ulikata, nikawa nimemwita fundi aje aniangalizie taa. Lakini hakuna kilichoendelea mume wangu, naomba uniamini.
Hamjafanya chochote, si ndio?
Ndio.
Yaani brother, naomba unielewe. Mimi sijafanya kitu chochote na mke wako.
Vizuri. Sasa mtafanya chochote. Sawa. Sasa hivi mtafanya chochote, sawa?
Bro, unamaanisha nini kusema hivyo bro?
Si hamjafanya chochote, si ndio?
No.
Sasa hivi. Sasa hivi mtafanya chochote.
Bro, naomba unisamehe bro. Naomba unisamehe.
Unanielewa?
Ndio.
Amsogele. Sogele.
Hapana bro.
Hautaki, si ndio?
No bro.
Amkumbatie.
No bro. Tafadhali bro.
Kumbatie.
Hapana bro.
Abusu.
Hapana bro. Hapana bro. Hapana bro. Hapana bro. Hapana bro.
I said abusu.
Hapana bro.
Nimesema busu. Endeleeni. Si ndio ulichokuwa unakihitaji? Si ndio ulichokuwa unakihitaji? Endelea. Si ndio ulichokuwa unakihitaji, si ndio? Si ndio ulichokuwa unakihitaji? Okay, sawa, fanya.
Kabla sijazama tena kwenye giza hili. Dunia hii kuna watu, lakini roho.
Shem, najua jinsi unavyojisikia, Lakini hata Alexon nimejaribu kuongea naye mara kwa mara, lakini hajataka kunielewa. Na kitu kingine Shemu, unajua mlikuwa mnaendana, ni kama mapacha vile, yaani mlikuwa mna mechi. Kwa nini amekupa mtihani mkubwa sana, hali ya kuwa yeye mwenyewe ndo aliruhusu hilo jambo litokee? Na kitu kingine Shemu, unadhani utafaulu kwenye huu mtihani?
Uko sawa shemeji, lakini kiukweli kwa jinsi ninavyohitaji hii ndoa, niko tayari kufanya chochote ambacho nimeambiwa. Shem, nampenda sana rafiki yako na ninahisi hii ndiyo chance nzuri ya mimi kurekebisha makosa ambayo nimeyafanya hapo awali, na siko tayari kurudia kosa. Kwa hiyo nitajitahidi kufuata kila alichoniamrisha.
Sawa, mimi nitakupatia silaha, lakini tafadhali.
Sawa Shem, kuhusu hilo hakuna tatizo. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, hakuna yoyote ambaye atatambua kuhusu hilo. Sasa Shem, mimi naenda. Nadhani mengi tutaongea kwenye chumba.
Sawa Shemu, kwa makini.
Sawa.
Kumbe upo?
Nipo.
Mida fulani nilikutafuta sijakuona.
Nilitoka kidogo nilienda dukani.
Ah. Alafu ile siku nilienda kule kwenye maduka ya simu. Shoga, kilichonikuta ni siri yangu. Yaani mpaka nimekata tamaa kabisa.
Kilikukuta nini?
Yaani wana mambo mengi, wanahitaji mambo mengi. Mara sijui NIDA, mara nini, yaani vitu vingi. Yaani mpaka nahisi kugaili.
Ndio hivyo masuala ya mkopo, yani masimu ya mkopo ndo waga yako hivyo.
Na kubwa kabisa sasa walioniambia wanataka hela ya kianzio.
Hela ya kianzio shilingi ngapi?
Waliniambia 70,000. Hiyo 70,000 mimi naitoa wapi? Kwanza hata mume wangu mwenyewe naogopa kumwambia.
Sasa hiyo 70 unaikosa?
Yaani hiyo 70,000 sawa mume wangu anaweza akawa nayo, lakini naogopa kumwambia. Bora tu niviache. Tuachie wenye navyo.
Wenye waume zao. Sasa mimi mwenyewe naitamani ndoa.
Usitaki kuniambia kama ndoa umeiona kwa Zayumba.
We naye umejuaje?
Shogangu, mimi nawaonaonaga tu. Lakini sijui.
Kwani wewe Zayumba unamuonaje? Yaani unamuonaonaje?
Ayo sasa mambo ya mahusiano ni ya watu hawa wawili. Alafu kama mtego naijua hiyo.
We naye hauvumi lakini umo.
Oh, oya Paki! Oh, oh, oh. Oh. Pigwa risasi. Oh. Oh.
Pole sana bro, pole sana.
Oh. Oh. Oh.
Pigwa risasi.
Oh. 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 Oh.
Pelekeni hospitali.
Kweli, ngoja nipigie simu boda.
Piga simu.
Oh. Naomba msaada. Saidieni. Saidieni. Halo? Kimbia njoo nyumbani haraka sana hapa. Hapa nyumbani tunapoishi kuna tatizo kaka. Haya.
Mwambie awai.
Paka, kwa nini hauko sawa? Kama unawaza kuhusu wale walioondoka, watarudi. Alafu kingine, mimi nadhani huu muda tuliobaki wawili tunaweza tukautumia vizuri.
Najua uko na mwanamke mwingine, lakini kukata tamaa.
Kwani unakuwa hivyo lakini? Max, naongea na wewe lakini.
Kila nikijitahidi kukufuta katika moyo wangu nashindwa, kwa sababu wewe ndiye mwanaume nikupendaye. Najitahidi kuficha hisia zangu, lakini haiwezekani. Nikilala na kuota wewe tu, nipo katika gereza la mapenzi. Tafadhali elewa hisia zangu. Moyo, moyo, moyo unauma sana. Moyo unauma sana. Moyo, moyo, moyo unauma sana. Moyo unauma sana. Nikijitazama naiona hama yangu inavyoangamia, siku ambayo niliona giza kwenye mwanga, alafu nikaona nuru ndani ya lile giza. Moyo wangu umechoka, hujacheka siku ndefu. Nimekata tamaa ya kuishi, haya maradhi yamenimaliza.
Nani aje anikumbatie kwenye hii dunia kubwa yenye giza? Ndoto zangu zote na matumaini ya kuishi vimezimika. Natembea lakini nahisi kama si mkali wa hii hadithi. Oh, Tumaini. Oh, oh, usiacheni. Oh, oh, nishikilie.
Paki, tokea nimeingia hapa ndani unajifanya kama hujaniona na hujataka kuniuliza chochote kuhusu Edo. Unataka kumaanisha Edo sio mtu wako wa karibu?
Hapana, sio kama unavyofikiria. Vipi lakini hali yake? Anaendeleaje?
Edo hali yake ni mbaya, lakini majibu kamili tutayapata kesho.
Sijui anataka nini kwenye maisha yangu.
Unamzungumzia nani?
Hapana. Kuna vitu tu vinanichanganya.
Unajua Paki, toka umerudi toka Dar es Salaam umekuwa mtu wa tofauti sana. Umekuwa kama mtu aliyekata tamaa. Na hii tunaenda kumaliza mwezi sasa upo katika hii hali. Hivi ni kitu gani kinachokusibu? Naomba uniambie.
Kaka Zayumba, duniani kuna viumbe vina roho mbaya sana na vinatembea. Hivyo uombe usikutane navyo. Na umuombe sana Mungu asikukutanishe na hivyo. Sidhani kama huu ni muda sahihi. Endapo ukifika muda sahihi, nitakueleza kila kitu. Nitakueleza kila kitu na utafahamu ni kitu gani kinanisibu.
Mapenzi yako yameniacha na kidonda kikubwa sana katika moyo wangu. Nilikupenda na nikakudhamini, lakini wewe haukutambua hisia zangu. Moyo wangu kila siku unatoa machozi kwa sababu ya mapenzi yangu kwako. Hisia zangu ni kama hisia, hisia zangu ni kama oh, hisia zangu ni kama ua lililochanua hisia.
She, vipi? Mbona umetuamsha asubuhi asubuhi? Kwema lakini?
Sio kwema sana. Ndugu zanguni, kwanza samahanini sana kwa kuamsha asubuhi asubuhi. Nimeona niwape taarifa kutokana na hali ya ndugu yetu Edo.
Alafu nilikuwa nimesahau kabisa na hii usingizi. Usingekuja hata nisingejua. Anaendeleaje kwani?
Hali ya ndugu yetu Sio nzuri sana wala sio mbaya sana. Kiufupi, sala na dua zinahitajika kwa ajili ya ndugu yetu.
Ni kweli Anta, kinachotakiwa ni dua na sala.
Ngoja mimi nikaandae chakula nimpelekee hospitali.
Nami nitakusindikiza shoga yangu, ya ulimwengu hatuyawezi.
Kama anaendelea vizuri, nafikiri haina haja tutaenda kumuona baadaye.
It's you again in my house. Tena bila hata hodi. Oh no. Wife? Wife? Zai!
Abe mume wangu.
Wife. Huu ni upuzi gani? Ni mzimu au? Uliniambia nini? Na huyu ni nani?
Yaani hata mimi Mungu sielewi imetokeaje.
Oh, come on, come on. Uelewi nini?
Haina haja ya kugombana nyinyi wawili mnaopendana. Hakika sijawahi kuona viumbe wenye roho mbaya kama nyinyi. Huu ndio muda wa kusherehekea matunda ya roho zenu mbaya. Mmenipa msiba mzito sana. Naishi kwenye kilio maisha yangu yote. Kaka, baada ya kunilazimisha kufanya mapenzi na mke wako, hiyo siku mlinizawadia gonjwa ambalo lina tiba.
Vijana, samahani sana. Sorry. Unajua kuna kitu ambacho nyinyi mnasahau. Mpaka mnasahau misemo ya wahenga ambayo kuna mmoja msemo unasema ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Wewe ulienjoy tu. Si ndio? Mungu. Alafu kitu kingine ambacho kijui, sisi tuna miaka hii, tuna miaka nayo miwili. Wife, wewe si ulishindwa kufanya nilichokwambia kufanya? Sasa mimi Nataka nimtie ukilema ili asikanyage tena kwenye nyumba. Sijui umenielewa vizuri? Let me show you how to do this.
Nikijitazama naona hatima yangu inavyoangamia. Siku ambayo niliona giza kwenye mwanga na nikaona nuru ndani ya giza hilo. Nimekata tamaa ya kuishi, haya maumivu yamenimaliza. Nani aje aniokoe sasa kwenye hii dunia kubwa iliyojaa giza? Tumaini tu, tumaini, tumaini, nimepoteza tumaini, roho yangu yainama ikitafuta tu kitu cha kushikilia. Tumaini, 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 nimepoteza tumaini. Ndoto zangu zote zimetawanyika, matumaini ya kuishi yakapotea. Dunia hii imejaa watu barabarani, lakini roho zao zimenisonga kama pepo wabaya. Kuna vicheko, kuna kelele nje, ndani kimya kimenipiga butwa. Natafuta sauti itanivuta juu kabla moyo haujazima kabisa. Tumaini tu, tumaini, tumaini, nimepoteza tumaini, roho yangu yainama ikitafuta tu kitu cha kushikilia.
Vipi jamaa, una shida gani? Mbona uko hapa peke yako unalia? Inaonekana kuna jambo limekusibu. Ni shida gani hiyo? Hebu niambie.
Lakini kama kuna sauti ya mbali inayoniita nisikate tamaa, nitaishika hata ikiwa ndogo, chembe moja tu ya tumaini yangu. Tumaini, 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 nimepoteza tumaini, roho yangu yainama ikitafuta tu kitu cha kushikilia, lakini tumaini tu, tumaini, tumaini, labda nitapata tumaini.
Karibu.
Asante. Una Cetirizine?
Ndiyo, zipo. Unataka za shilingi ngapi?
Nipatie za 1000.
Acha! Unataka kufanya nini? Acha, unachotaka kufanya sio sahihi. Teremka.
Ustahili kuwa hapa. Ustahili kuwa hapa. Mimi sina thamani tena ya kuishi kwenye ulimwengu. Sina thamani hata kidogo. Nimeathirika. Nina ukimwi.
Pole. Watu wengi wanajipima huko majumbani kwao na hawafuati ushauri wa daktari, na ndio maana afya zao zinaishia kudhoofika. Lakini hiyo sio shida. Kuathirika sio mwisho wa maisha, na wala kujiua sio suluhisho. Utaenda kumweleza nini Mungu wako baada ya kufa? Kwamba ulijiua kwa sababu umeathirika? Pole, najua unachokipitia kwa wakati huu. Watu wengi wanaishi na maambukizi ya ukimwi na maisha yanaendelea. Wapo matajiri, maskini, kila kitu kinaendelea kwa sababu sio mwisho wa maisha. Ukipata ushauri wa daktari, maisha yako yatakuwa sawa. Utafanya kazi, utaoa, utapata watoto pia, mpaka pale Mungu atakapoamua ufe, na sio kujiua mwenyewe. Unachotaka kufanya ni dhambi. Mungu hapendi wala jamii haipendi. Unasikia rafiki? Fuata ushauri wa daktari. Kunywa dawa, fanya mazoezi, tumia matunda, jichanganya na watu wengine. Kwa sababu kujitenga peke yako utakuwa unahisi udhaifu, utakuwa unajihisi uko peke yako. Nadhani hata wewe hakati uko mzima ulikuwa unajichanganya na watu pia. Je, unajua hao watu ni wangapi walioathirika? Inaweza ikawa watu 10 wameathirika na wawili wakawa wazima. Hiyo ni kwa sababu hawajitengi na watu na wameamua maisha mengine yaendelee. Sio vizuri kufanya hivi. Unajikosea wewe, nafsi yako, Mungu aliyekuumba. Sababu ni ukimwi. Ukimwi sio mwisho wa maisha, ni mwanzo wa maisha mapya. Naitwa Dr. Jasmine. Ni daktari wa hospitali ya manispaa ya Kahama mjini. Naweza kukusaidia ili uanze kliniki na ufuate kila taratibu zinazohitajika. Sijui unaitwa nani kakaangu?
Dunia hii kuna watu, lakini roho zimekauka. Maneno yao matamu, vitendo vinauma. Wamezunguka dunia, wameizungusha imani. Nimebaki nikiuliza niko wapi kwenye ramani, lakini sauti ndogo moyoni nanong'ona taratibu, kaa karibu, bado upo hai, bado una sababu.